Hello Mtanzania, leo nataka nikupe faida. Ukinisikiliza kwa makini utanishukuru baadaye. Imeandaliwa na Hakimu Igembe na kusimuliwa nami Ashraf Saidi. Kupitia kwenye Free Nature TV, tunataka tukupe faida 5 za kurudisha nguvu za kiume. Historia ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tatizo la nguvu za kiume hapo zamani za kale na tafiti za kisayansi zinaonyesha matokeo yanayotokea uzeeni, yaani upungufu wa nguvu za kiume, uwezo wa tendo la ndoa la kawaida kwa umri mkubwa, yaani kwa wazee. Kwa binadamu wa kawaida hustahili kuzeeka na magonjwa. Tunazeeka na magonjwa kwa sababu tunasababisha sisi kutokana na aina ya maisha tunayoishi. Tunasahau kuwa afya siyo hazina ya milele. Unatakiwa kuheshimu, kuilinda na kuithamini na kuimarisha ili uje ufurahie uzee wako usio na magonjwa. Upungufu wa nguvu za kiume kwa vijana hadi sasa, ukifanya utafiti, vijana wa umri wa miaka 22 hadi 35 wanaongoza kwa kusumbuka na matatizo haya ya nguvu za kiume. Tofauti na matarajio yetu, tatizo hili tulikuwa tukijua linawapata wazee. Sasa nini husababisha upungufu wa nguvu za kiume? Katika mwili wa binadamu kuna vichocheo aina ya testosterone ambavyo hutolewa. Malengo ni kuimarisha utendaji kazi wa ubongo, ufanye kazi katika hali tulivu, kuondoa msongo na kuondoa mshtuko wa aina yoyote. Kazi nyingine za homoni ya testosterone ni kuimarisha uwezo wa kufikiri, kuimarisha nguvu za kiume na hatimaye kufurahia tendo la ndoa. Kazi kubwa kichocheo hiki ni kuhakikisha mwili wako unakuwa katika hali tulivu kabisa kwa kutuliza ubongo, ndipo utafurahia tendo la ndoa. Ni njia 5 za kurudisha nguvu za kiume. Njia ya kwanza, epuka vinywaji vyote vyenye sukari nyingi, vya kusindika, vyenye vionjo vya sukari, rangi na ladha. Katika afya yako, vyakula hivyo ni adui mkubwa sana wa afya yako, hasa wakati unataka kurudisha nguvu za kiume. Kula vyakula asili, nafaka ambayo haijakobolewa, matunda kwa wingi ambayo yenye nyuzi nyuzi nyingi, pia juisi ya matunda na mboga mboga za majani. Utafurahia maisha yako kula vyakula asili na utafurahia ndoa yako. Anza kuanzia leo. Epuka pombe. Utafiti unaonyesha kwamba pombe inakupa hamu au shauku ya kufanya tendo la ndoa, lakini inakunyima uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Najua utashangaa, lakini ndivyo ilivyo. Kuna usemi wa Kiingereza unaosema "It provokes for desire but it take away the performance." Sio haya tu, pombe pia ni sumu, ni chanzo cha msongo wa mawazo na kukupelekea kukosa kabisa hamu ya tendo la ndoa. Fanya mazoezi ya kutosha. Watu wengi wamelemewa na magonjwa kwa sababu tu mwili haupati damu ya kutosha kwenda sehemu mbalimbali kama vile ubongo, ini na figo, viungo ambavyo ndiyo sehemu zenye kuufanya mwili wako ufanye kazi katika uhalisi wake. Hivyo basi, magonjwa mengi ya mzunguko wa damu ni pamoja na nguvu za kiume, kwani kama ufanyi mazoezi, mwili wako unazoofika na kukosa uwezo wa kuhimili ndoa yako, pia unapunguza nguvu za kiume. Rudisha virutubisho vilivyopotea mwilini mwako. Hakikisha mwili wako unaupa madini msingi kama zinki, chuma, selenium, magnesium na vitamini nyingine, kwani madini haya ndiyo yanafanya mwili wako ufanye kazi katika kiwango stahiki, huwezesha viendesha shughuli za mwili yani enzymes kufanya kazi katika kiwango kizuri na kuimarisha mwili wako.
Unaweza kupata madini haya yote kutoka kwenye mboga mboga za majani. Kama wewe ni mvivu, basi unaweza kunywa juice itokanayo na mboga mboga kama cabbage, spinach na nyinginezo. Ondoa mafuta mabaya yanayopunguza mzunguko wa damu. Unaweza kuondoa cholesterol mbaya mwilini mwako kwa kutumia mafuta ya omega 3. Vyakula vyenye mafuta haya ni kama samaki, flaxseed na black seeds. Safisha sumu mwilini kwa kutumia viondoa sumu. Sumu ambayo inatokana na mabaki ya hewa ya oxygen, yani free radicals, ambayo ni mojawapo inaweza kuumiza seli za mwili wako na kusababisha seli zako kubadili mtazamo wa ukuaji na kuendelea kuzalishwa seli mbovu, na hatimaye zinaweza kupelekea hata kupata kansa. Sumu ambazo tunazipata kutoka katika mazingira yetu ya kazi kwa kukutana na metal nzito kama rada na mercury ambazo ni kizuizi kikubwa sana katika utendaji wa mwili wako. Faida ya kuzitunza nguvu zako za kiume, kuzirejesha nguvu zako za kiume. Imeandaliwa na Hakimu Higembe. Imesimuliwa nami Ashraf Saidi. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kupitia Free Nature TV. Endelea kufuatilia Free Nature TV ili kuweza kupata taarifa mbalimbali. Tufuatilie, tufollow Free Nature TV YouTube channel Free Nature TV.